I used to live with four wives, and now I'm living with four wives. So there is definitely nothing that is changed. Just one has gone, and I just replaced with another one. And then we are good, we are well and good, and we are living very nicely. I'm not very proud of what I'm saying right now, but it is what it is. When I was getting married to my first wife, I used to have five girlfriends. And they were all friends. And they're all coming to my house. And they were all coming to clean, cook, and do everything together.
How are you balancing?
So it was very... Mtu anapokuwa overweight, uwezo wake wa ubongo kufanya kazi unapungua.
Ladies and gentlemen, boys and girls, inakuwa vipi? Kama kawaida na kuweka sawa na kukuambia kuwa check your time because it's my time. Ni time yetu ya kuwa ndani ya Mseto East Africa, the only channel ambayo tunakupa pure niceness, pure vibes and of course ma 411 hapa na pale as much as entertainment is concerned and any other person who, yani kwa mtu yoyote ambaye anatufuatilia hapa ndo home. Inakuwa vipi? Happy New Year, my people. It's another brand new year. Tulikutana mwisho mwaka uliopita tukimleta Mario, but right about now tena we have an amazing guest. We have the one and only. He's among the top notch personalities, nikizungumzia Bongo, yani in Tanzania this guy is big. He's a guy to watch out. Najua Wakenya wengi wamekuwa wakimfuatilia pia, kuna wale ambao hawamjui, but leo nataka tupige story naye. Yes, na as you can see on my right it's the one and only Dr. Mwaka. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona uko fresh.
Ya, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Nashukuru pia. Kwema?
Kwema kabisa.
Welcome to Kenya.
Thank you very much.
Hali ya hewa vipi hapa?
Iko safi kabisa. Si ile baridi sana, kidogo hali ya hewa nzuri.
Si
Kwa sisi wabongo ambao tumezoea joto joto, hapa sasa hivi hali ya hewa ni nzuri, ile inakaribiana na ya Dar es Salaam.
Wastani tu.
Iye wastani, joto si baridi, si kali, lakini si joto sana.
Ah, okay.
Naam.
Happy New Year.
Happy New Year, brother.
Mimi for the first time naweza kukumeet na nasema the pleasure is all mine. Eh?
Nashukuru sana.
Karibu ndani ya Mseto East Africa.
Asante sana.
Tunasemaga tunapiga tiki manake mseto ndo yetu.
Okay, sawa sawa.
Yeah. You are a nutritionalist, you are a herbalist, you are a psychologist, spiritualist.
Yes.
Like mpaka nashindwa yani nitaanzia kubalance na wapi, lakini nalo nalo.
Okay.
Yeah. First things first.
Yes.
I've been following you up. Nimekuwa nikiangalia interviews ambazo umekuwa ukifanya Bongo and wacha nianze kwanza na the nutritional part of it.
Naam. Part of Okay.
You are the founder of Forplan International, yes.
Forplan International. Yes.
In brief, maybe you can tell us what Forplan is all about, your company, yeah.
Okay. In Swahili and English.
Yote changanya.
Yote.
Changanya yote.
Okay.
Yeah.
Forplan International ni kampuni iliyoanza mwaka 2007.
Okay.
Ni kampuni ambayo inazalisha bidhaa za afya, za usafi na urembo, lakini kwa kupitia natural substances. Tumekuwa tunafanya hivyo kwa miaka mingi. Tumekuwa na vituo vingi Tanzania, yani nutritional centers, ambapo tunatoa huduma ya afya kwa watu wenye magonjwa mbalimbali, lakini wanatibiwa naturally. Tunatumia natural products au nutritional products. Wengine wanazijua kama nutritional supplements. Kwa hiyo kwa miaka hiyo mingi tumekuwa tunasaidia zaidi watu ambao wana zaidi reproductive issues, masuala yale ya uzazi, mwanamama ambaye hapati mtoto, mwanababa ambaye uwezo wa kiume nguvu zimepungua, ambaye hawezi kusababisha ujauzito kwa mkewe. Kwa hiyo tunawasaidia, tunawatibu, lakini kwa kupitia nutritional supplements na natural products. That is what Forplan International has been doing for the past 15, 16 years. Now we have branches in Johannesburg, South Africa.
Wow.
We are in Tanzania, and now we are launching in Kenya.
Exactly. Hata ndo I was coming to that, eh. Niko like Forplan is big in Bongo, wapi wapi.
Alhamdulillah. Yeah.
Now this drives me to the next question kwamba hicho ndo, yani that's the drive ambayo imekuleta Kenya.
Yes.
That's the reason as to why you're in Kenya.
Yes, that's the basic reason.
So maybe utatuambia ni hii Januari ni lini, manake uko hapa kuangalia mikakati, tuweke sawa tujue, manake hapa Kenya pia we've got a lot of, wajua haya masuala ya health issues, huh?
Yes.
We've got Watu ambao wanafuatilia pia hii tiba ya natural, exactly.
Natural. Yes, ni kweli.
So maybe tueleze tu kwa kiduchu maybe about the founding, the branch that you're yet to start here in Kenya and yeah, what have you.
Okay. Ni kwamba nimekuwa natoa huduma nyingi sana Kenya. Nawashukuru sana wa Kenya, nina wateja wengi kutoka Kenya wananiamini, wamekuwa wanakuja Tanzania wengi sana, na wengine wamekuwa wanatuma pesa Tanzania, wanatumiwa products zao huku Kenya. Tunafanya hivyo like every day. Sasa nikaona kwa sababu wamekuwa ni wengi, ni bora nije niweke center hapa, na itafunguliwa rasmi by end February or early March. Lakini sambamba na hivyo, nikiwa hapa tayari wapo ambao walishaweka appointment na wananiona hapa tayari nahudumia. Yes, nimekuwa nafanya hivyo, nakuja mara moja moja nahudumia wale watu ambao wameweka appointment hapa Kenya.
Wote kiujumla.
Yes, kwa sasa hivi nitaendelea kuhudumia kwa appointment, lakini end February tuta launch sasa ofisi yetu rasmi hapa au early March, tutawatangazia muda ukifika, lakini huduma zinaendelea. Naam.
That's amazing. Wakati ambapo uta launch, please, Team Mseto tuko hapa, tutakuja kusupport I say.
Of course. Of course, of course, of course, hamtakosa. Naam.
Now, tukiachana na masuala ya health kidogo, let's go back to let me talk about relationships kidogo tu in Kenya.
Okay. Okay.
In Kenya we've been having this niche ya sisi, wacha niseme vijana wale maGen Z, wale we've got millennials and whatever.
Yes.
Sasa hivi masuala ya mapenzi ni masuala ambayo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii right about now in Kenya ni masuala ambayo watu wengi wanazungumzia, huyu kacha yule, yule kacha nini, compared na wazazi wetu.
Yes.
Ile wakati kipindi kile tukiendelea kukua, tulikuwa unapata wazazi wetu wamekaa kwenye ndoa for more than 10 years, 15 years, lakini siku hizi vijana tukishapiga miezi 8 hivi tumeenda.
Yes. Yes. Yes.
Nataka utuweke, wacha tuangazie kwanza boy child, tuweke sawa na utuambie tofauti ya mwanaume na kijana in terms of relationship.
Yes.
We get this one straight kwanza.
Okay. Tofauti zipo nyingi, lakini nitaeleza kidogo.
Okay.
Tofauti ya kwanza ya mwanamume na mvulana ni understanding.
Okay.
Mvulana yeye anafikiria kwamba relationship is all about sunshine, lollipops and beach and everything. Wakati mwanamume anafahamu realities kwamba kwenye relationships kuna ups and downs. Kuna wakati mwenzako ana mood tofauti, kuna wakati wewe umevurugwa kazini. Mwanaume anajua hivyo, kwa hiyo anakuwa kwenye understanding mode. Lakini mvulana anakuwa yeye ana expect mazuri tu, ana expect raha tu, na ndio pale mara kwa mara akipata relationship ndani ya muda mfupi anaacha, anatafuta nyingine, akiamini kwamba kuna relationship fulani hivi ambayo itakuwa ni sunshine and lollipops all the time. Ila wakati yuko very illusional, hakuna kitu kama hicho. Lakini cha pili, mvulana hajajua responsibilities. Na nasema responsibilities kwa maana mbili. Kuna behavior responsibilities, kwamba nimekosea, I have to take charge, kwamba yes, hapa nimekosea, I have to apologize, I have to change. Wavulana hawako hivyo. Mvulana hata akikosea anataka ajustify alichokosea. We are all about justification, we don't take charge. Lakini mwanamume, in other way, mwanamume ana take charge, kama mke wangu, listen, hapa kweli I did a mistake and I'm sorry. Mvulana anafikiri ku kneel down na kusema sorry it's a weakness. Mwanamume anajua ku kneel down na kusema sorry, that's strength.
Okay.
Kwa hiyo ukitazama hivi utagundua kwamba wavulana wataharibu sana kwenye relationship zao, kwa sababu wanafikiri strength ni kukomaa, kukaza, mi siwezi kufanya hivi, mi siwezi kumfanyia mwanamke hivi, kifua.
Najipiga kifua kabisa.
Wakati mwanamume anasema no, forgiving and asking for forgiveness, that is the strength.
Okay.
Lakini cha tatu sasa ni kwamba tunachukua charge, mvulana kutake charge ya kuhudumia, hicho ni kitu kingine, kwamba haoni kama ni wajibu wake kumhudumia mwanamke, kumhudumia msichana. Yeye anafikiri it's 50-50, kwamba mimi ndakuhudumia lakini na mzazi wako si yupo akupe. Mwanamume anasema no, it is my responsibility to take care of you. Kwa hiyo hizo ni difference chache za mvulana na mwanaume. Ndio maana mvulana inaweza kuwa kila baada ya miezi 6 amechange relationship, kwa sababu kwanza expectations zake ziko very high, lakini responsibility hayuko responsible that high. Lakini mwanamume amesha lower his expectations, anajua I'm in relationship with a human being with weaknesses, with mistakes, Na mapungufu mengi, lakini mimi ni mwanamume ambaye I can take charge. Nikikosea mimi I will apologize, then ana mahitaji yake, itabidi niumie mfukoni nimhudumie. Kwa hiyo hizo ndo change ambazo zinafanya au difference ambazo zitafanya mahusiano ya wavulana mengi yaendelee kuwa yanayumba yumba, yasikae hata mwaka mmoja, lakini ya wanaume at least yatafika hata miaka 10.
Okay.
Yeah.
Let me take you back in time about nikigusia your personal life kidogo. Kuna kipindi fulani ukiwa kwenye interview moja ya redio kule Bongo ulisema kwamba ulikuwa na wake wawili and you used to juggle between marriage life na wao nini nini, kukaja kukatokea na issues ambazo we mwenyewe unajua, whatever happened happened, ukazi align.
Yes. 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 Okay.
Si rahisi utembee peke yako, unapenda kutembea na mke wako ambaye yuko, mtazamaji, yuko behind the scenes, ha?
Okay. Yes.
Yuko behind the scenes. Apparently nimetaka kumvuta hapa tu watatu hapa, lakini ameniambia it's okay. Lakini like what made you like from the past umekuwa ukitembea na wale wawili, right now tunacheki uko na ubavu wako, like why this?
Okay. Yes.
What are you trying kutuonyesha in as much as your brand is concerned kama Dr. Mwaka?
Okay. Shukran sana. My brand has been created by the work that I do more than the family matters that I'm going through.
Okay.
I've been Dr. Mwaka before, even you guys know about my wives and my life. Lakini it comes a time watu wanapata kukujua. Lakini kuna wakati hawakujui sawa sawa. So wakati mna watu wanaona kwenye social media wakiona mimi na wake zangu wawili, at that time I used to have four wives.
Wait a minute. Wanne ulikuwa umekamilisha suna zote.
Only two had a chance to be seen on an interview. And it was just a coincidence. I was invited in a radio station on Valentine's thing. They had that Mapenzi Motomoto, something like that.
Yeah.
And the time that they're inviting me, I've been with my wives, two of them.
Okay.
So I said, "Okay, let's go." If I was alone, I could have gone alone. If I was with one, I could have gone just with one.
Okay.
Because one was basically living in South Africa and the other was living with me in Tanzania. And the other two were living in South Africa as well.
Okay.
So that one just came to Tanzania and that interview thing happened. So what I can say is,
Walikukuta surprise.
surprise. So I used to live with four wives, and now I'm living with four wives.
Okay.
So there's definitely nothing that is changed. Just one has gone, and I just replaced with another one. And then we are good, we are well and good, and we are living very nicely.
Unajua naona ukiniangalia ni kama nimegutuka kidogo. Unajua Kenya hatujazoea.
Yeah. Yes.
Wacha pasi na dini kutualau uwe na wake wanne nini mambo kama hayo. Kenya hatujazoea like to normalize living with four wives.
Yes.
Like man, how do you balance like fuso likienda kupanda mlima leo Mbuyuni lishuke wapi wapi, like how is it like Mwaka?
Yeah. Yes. To me, it has been very normal because I used to live that life even ever since.
Wow.
My grandfathers used to have more than multiple wives. My grandfather from my mother's side used to have multiple wives. So I've been living in that family style that we have more than one, two, three wives.
Okay.
So when I became adult, start getting married, that is when it was no, it was a struggle because I'm not very proud of what I'm saying right now, but it is what it is.
Ilikuwa hit sasa. Okay.
When I was getting married to my first wife, I used to have five girlfriends, and they were all friends, and they're all coming to my house, and they were all coming to clean, cook, and do everything together.
Okay. How are you balancing?
So it was very hard to choose now who am I going to marry, because they are there, all of them, friends, living well, taking care of me, all of them.
Okay. Okay.
That was, I'm talking about 2001, but 2003. But then I had to make a decision, a main decision. Then I chose one. So after that, after a few years, then I just have to add one, another, add one. That was my life. So it became a time I have four wives. And Speaking about balancing, I don't need to balance anything, man. You don't need to balance anything. Life does not have balance.
Okay.
Even when you're living on your own, life can't balance. Today is not equal to tomorrow. Tomorrow can never be the same as yesterday. So sometimes you have to let things go.
The way and let them flow.
Relax. Do your part and let things flow.
Watazamaji, nikitoka hapa namba ni 4, manake nilizaliwa tarehe 4 pia.
Okay, kwa hiyo inabidi uwe na wanne.
Aya, wacha tu switch tena back to the health side, whatever.
Okay.
We kama daktari nisema wa mitishamba, we are having right now tuna magonjwa ambayo yapo, we need lots of vaccines right now.
Yes. Yes.
Unapata inabidi uende upigwe vaccine fulani, vaccine fulani, vaccine fulani. Vaccine ambayo pia kuna side effects zake.
Side effects sometimes, yes.
Exactly. How do you compare like history ya vaccines kuwa introduced to us, well, of course with the Western countries, compared to the whatever we used to do like with the natural way?
Natural.
Yeah, do you feel like tulihepa huku kidogo na tukaamini hii sana na ni kama yani kutelekeza hii natural na kukumbatia hii ya kigeni inatuweka pabaya like kabisa, na ndo inafanya tena pia watu wanarudi kwako, manake ukitoka huku urudi uende huku, eventually hii ikishindwa, exactly, yeah.
Hii ya kigeni. Yes. Inarudi tena huku. Yes. Kilichotokea ni kwamba wakati wa ujio wa wageni wa koloni, I can say colonialists, wali introduce vitu ambavyo wao wanadhani ni vya maana sana, na sisi bila kufungua macho tulipokea tu tukijua ni vya maana sana. Of course vina uzuri wake kwa upande fulani, haviwezi kuwa ni vibaya moja kwa moja, lakini vilishindwa kualign na our traditions. That was a problem. Ilibidi tupokee vya kwao, lakini ilibidi viende sambamba na vya kwetu, tusitupe kabisa vya kwetu, kwa sababu mwisho wa siku vya kwao unakuta vimetokea kwenye vya kwetu. Leo hii unapewa dawa ya artemisinin for example, ambayo ni ya dawa ya malaria na magonjwa mengine, lakini imetokana na mti wa Artemisia, na Artemisia iko Afrika. Sasa unasema, why did we buy artemisinin capsules or artemisinin tablets while we have at Artemisia plant here in Africa? Kwa hiyo tulichokosea ni kutupa vyote na kupokea vile vya kule. Lakini ukitazama sasa maisha yetu na tunavyoishi sasa hivi kwenye lifestyle sasa, hatuwezi kurudi tena huku, tunakimbilia vya kwao. We are eating things that are produced in the factories, right? We are not drinking natural juices now. We are just drinking sodas and everything. So in that way of life, we need their way of health, I mean health measures, because otherwise huwezi kutibu tena magonjwa umeshakula vyakula vya sumu ukatibu kwa natural tena. Ndio maana tunakuwa dependent kwenye hizi health measures za kwao. So what we need to do right now, what can be done? Nini tufanye? Cha kwanza, we have to change our lifestyles. We have to go back to nature by lifestyle kwanza kabla ya medical, kwamba tukila tunakula nini, tujitahidi kula vitu natural kwa kadri inavyowezekana, tunywe natural kwa kadri inavyowezekana, tutembee, tufanye mazoezi kwa kadri inavyowezekana. Lifestyle sasa hivi ukimuuliza mtu umetembea mara ya mwisho umetembea lini 2 kilometers, hakumbuki. So we don't exercise. Ni magari, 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 magari. So we have to go back to nature kwanza in the lifestyle. So baada ya hapo hizi dawa na measures zingine ambazo ni natural zitatusaidia vizuri sana. Lakini bahati mbaya ni kwamba hizi health measures tulizoletewa, nyingi katika hizo zina long term side effects. For example, kuna dawa unatumia leo kwa ajili ya kuponesha kichwa, lakini inakwenda kuua figo slowly. Kuna dawa unatumia leo kwa ajili ya kutibu joints, lakini inakwenda kuua ini, liver slowly. So unaenda unafika miaka 55, wakifanya ultrasound, ini lina shida, figo zina shida, moyo una shida, kila kitu kina shida.
Figo ina shida, maini ina shida.
Sasa ili tusifike huko katika young age, sasa hivi sisi vijana, naweza kusema tupunguze matumizi ya vyakula vilivyotengenezwa sana viwandani. Tujaribu kutumia zaidi natural foods. Na tunapougua sasa, tunaumwa, tuna matatizo, tuanze kwanza kuangalia natural measures kabla hatujakwenda kwenye hizi comprehensive measures, kwa sababu natural measures hata kama zina side effect ni kidogo sana, kwa sababu most of them ni kama chakula. Lakini hizi conventional medications side effect zake kwanza ni za muda mrefu. Lakini I don't have any problem with these pharmacy industries. Lakini ukweli ni kwamba they have to keep selling.
If they cure you, how are they going to keep selling their medicine? So they don't care about the side effects, because if that side effects affects you, then you are another client of them in the next near future. So lazima tujijue kwamba tunapotumia vyakula vilivyotengenezwa sana kiwandani, tunapotumia madawa sana haya bila sababu ya msingi, tunajitengeneza wenyewe kuwa ni wateja kesho au clients wa hizi hizi medicine na medical measures tena. So let's go back to nature, tule naturally, tuishi naturally, na tukiumwa tujaribu kwanza kutumia natural medicine, zikishindwa ndo tujaribu kuangalia hizo advanced medical measures.
Okay. We, maneno hayo mtazamaji. So wacha turudi kwa kuna kipindi fulani pia nimefuatilia fuatilia interview zako sana na unaongea kile ambacho kinakutoka. In Kenya tunasema ongei kutoke. Hapa Kenya ukisikia mtu anakuambia ongei kutoke, anakuambia we jiachie, we funguka, na hapa kwenye mseto tunafunguka.
Okay. Okay. Nashukuru.
Yeah. There's a time you stated, uliongelea kuhusu mtu kula chakula kingi in relation na akili.
Okay, ni kweli.
Hiyo statement ilinihita, manake nikipiga hesabu vyakula navyokula kwa siku, lakini akili ninayo.
Okay. Okay. Very, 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 very interesting topic. Nilichozungumza ni kwamba unapokula kupita kiasi, sio kula tu chakula kingi, no.
Okay. Okay.
Unapokula kupita kiasi, unatengeneza unene kupita kiasi, yani overweight.
Okay.
Na mtu anapokuwa overweight, uwezo wake wa ubongo kufanya kazi unapungua. Unapotoka kwenye overweight, unakwenda kwenye ukizidi kula.
Ngoja. Rudia pale. Unapokuwa overweight, the level of your thinking reduces.
Yes. And yes, it is documented, it is researched that the brain works at its best when the stomach is not full.
Okay.
The brain works at its best when your body is not fatty. That is researched. It's not from me. That the research. Go and Google, you'll find it. Sasa unapokuwa overweight, maana yake ni kwamba kwanza umeshaanza kuwa na mwili wako ushakuwa fatty. Utakuwa na fatty liver, utakuwa na fatty heart, utakuwa na fatty stomach. Tayari uwezo wa ubongo wako kufanya kazi haufanyi at its best. Cha pili, ukitoka kwenye overweight unakwenda kwenye obesity. Obesity ni ugonjwa zaidi. Unapokuwa na obesity tayari uwezo wako pia wa kufanya kazi wa ubongo unapungua zaidi. Sisemi unakuwa hauna akili, lakini unapungua zaidi. Something that you could have processed in few seconds, maybe 5 seconds, now you can process it, but in 30 seconds.
Okay. Oh.
That's what I'm talking about.
Okay.
Something that you could have processed it in 5 seconds, now you're obese, you'll have to use maybe 2 minutes to process the same thing.
Wow.
That's what I'm talking about. Kwa hiyo my point ni nini? Tujitahidi kupunguza uzito kwa kadri inavyowezekana. Uzito ukizidi ni ugonjwa, whether we like it or not.
Or not.
Watu wamependa, nimesema hawajapenda, lakini ukweli ni kwamba unapokuwa na uzito kupita kiasi, especially unapokuwa obese, tayari umeshakaribisha magonjwa mengi sana kwenye mwili, especially magonjwa ya moyo. Moyo utaanza kuwa umevimba, moyo unaanza kuwa na mafuta, unaanza ukipanda ngazi la few stairs uko taabani, unahema, ukipewa kitu ukae dakika 2 unamsubiria mtu, unasinzia.
Na hema.
That is happening. Go around the world, you'll see it. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba wazee wetu zamani, they didn't have that chance to be obese because they've been walking, they've been working. Understand? They've been working, walikuwa wanatembea sana, wanaenda shamba kilomita 15 and they've been working very hard, walikuwa wanafanya sana kazi. Kwa hiyo walikuwa hawapati nafasi ya kuwa obese, na ndio maana wameishi miaka mingi sana kuliko kizazi cha leo. Kizazi cha leo, mtu wa miaka 55 ameshakuisha, ni mzee tayari. Kwa sababu mavyakula tunayokula, madawa tunayotumia, mazoezi hatuna, mwili unaongezeka, tunafikiri ndio raha, lakini at the end unafika miaka 55, kila kiungo ndani ya mwili kimekufa. So tusi entertain obesity, tusi entertain overweight. Please, let's maintain our weight. Let's maintain our weight as much as we can.
That leads me to the next question. Umekuwa Kenya, umekuwa ukija Kenya pia. Ni tabia gani eating habits za Wakenya ambazo unahisi zimekubore? Zimekukera?
Eating habit. Oh.
Ambayo umeangalia kwa haraka haraka, huyu chips zege Kenya, bongo iko hapa kidogo,
No, I'll be very honest with you.
Okay.
Naona Kenya na Tanzania hatuna tofauti sana.
Aha.
Tuko tunapishana kidogo sana, lakini vitu vingi tuko sawa sawa. Kila ambacho utaona kinakuboa Kenya, ukienda Bongo utakikuta. Kila ambacho kinakuboa Bongo, ukija Kenya utakikuta. Mimi naweza kusema ni ile kula bila kuwa na ratiba. Kenya labda ni ubizi umekuwa mwingi, wewe unakula saa 8, kesho unakula saa 9, yani huna timetable nzuri ya kula. Na hata Bongo pia kicho kipo, na ndio ambacho mimi sikipendi. Yani I would like tuwe na timetable ya kula, kwamba mimi nakulaga muda huu, ikifika hiyo, kama vile vile ambavyo nasema na meeting saa fulani, you have to say nakula saa fulani, let's arrange something else, but this time is my time to enjoy my food. Sasa Kenya hatu respect hicho kitu, Watanzania hatu respect hicho kitu, kwamba bwana wewe unakulaga saa ngapi? Kwamba mimi hajui, yani hana time ya kula. Kwa hiyo let's change it and have a timetable. Let us respect the time that we eat. Yeah.
Dr. Mwaka, umekuwa here for the longest time. Media imekuwa ikifuatilia here and there. Let me just ask a simple question on a lighter note.
Yes.
Katika ujana wako ni kitu kipi ambacho ungeamshwa sai, maybe right about now, katika ujana wako, kama siku kama leo ungesema nimebadilisha hiki?
Sijaelewa vizuri. Come again.
Wacha Kenya tunasema in your prime.
Okay.
In your prime as a youngin kama mimi, ni kitu gani kikubwa unahisi ungekibadilisha? You regret kabisa, ningebadilisha hiki.
Kwamba Ah, okay. Yeah, now I get you. Now I get you. Nilivyokuwa mvulana mdogo, I was afraid of everything. Nilikuwa naogopa kila kitu. Yaani najaribu vitu lakini unajaribu kwa uoga. Light ukinirudisha miaka 20 nyuma sasa hivi, I'll do everything freely. Yani I came to realize that some things are just need to be left alone, they flow themselves. We don't need to tend to control everything. I came to realize that when you try to control everything, then everything controls you.
Rudia hiyo kwa manufaa ya mtazamaji. When you control everything.
Yes, I came to realize when you try to control everything, then everything controls you. So there are some things you just have to let them go. Just relax, do your part and relax. Let it flow. That is best way to do things in young age. So that is what I will have changed. Kama nikirudi miaka 20 nyuma, I'll do my best and then I'll let things flow. I won't force anything to be anything. I won't force anybody to go anywhere. I won't force anything to be the way it doesn't want to be. I'll do my best and leave things, let them flow. That is what I'll do. Ndo ambacho ningechange. Na sasa hivi, that is how I live. I do my best and I let things flow. I don't force anything. You like me, thank you. You don't like me, thank you. You are eating with me, thank you.
Asante, maisha yaendelee.
You're not, thank you. Because you are you and I am I, right?
Okay.
Siwezi kukulazimisha wewe ufanye nachotaka, haiwezekani. We are different, brother. Everybody is unique. And the problem is we have been given one life for each of us. You have your one life, I have my one life. I have my one life to live.
Kweli.
You understand me? So nikitaka nikulazimishe wewe uishi ninavyotaka mimi, nitakuwa kwanza sijitendei haki mimi mwenyewe. Nitakuwa na kuangalia wewe na kuwa siwi satisfied na kile nachokiona unafanya. So let you do what you feel is right for you. Let me do what I feel is right for me. As long as siibi cha mtu, simdhulumu mtu, I don't force anybody to do anything. So, and you don't force me to do anything. Let me do what I think or I feel is right for me, because this is my life. If I don't breathe now, it is me. If I get sick now, it is me. Of course you'll feel sorry for me, but you won't feel what I feel in my body, right? Kwa hiyo nilichojifunza ni hicho kwamba just live your life. Haumdhulumu mtu, haumtukani mtu, haugombani na mtu, hauli haki ya mtu, lakini pia usimforce mtu kufanya chochote. Fanya kile unachoona ni sawa, unavyoweza kufanya. Jifunze, soma, fanya, ishi. Halafu wale ambao wanaona unavyoishi ni sawa, they will just come.
Okay.
Wale wanaona si sawa, respect them and thank them. Let them go live the life that they think it's right for them. That is how we should live.
Okay. Maneno hayo mtazamaji. Now, let's switch lens.
Okay.
Tuingie kwa the spirit, you as a spiritualist.
I'm not conversant na stories za spiritualist, and I bet a lot of viewers who are watching are not conversant with this. Nimekuwa nikifuatilia kwenye peji zako, napata confessions za watu wakisema wamesaidika hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa yule mtu ambaye haelewi chochote kabisa, hebu tueleze like the whole niche about spirituality tupate kuelewa kabisa.
Okay. Swali zuri sana. Spirituality is that state of the situation that a person is trying to understand his individual spiritual powers, connecting to the higher level of powers. I mean, ni ile hali ya kujijua ndani yako kiroho, kujua jinsi gani ya kuishi at the best within yourself, within your spiritual state, and then know how to connect yourself with the higher power, that is God. You need to know how to connect you with God individually, not depending on the group of people or taasisi hizi institutions. I can say these are religional institutions, Christianity, Islam, Buddhism, Hinduism.
Hinduism,
That's fine. But when you're speaking about spirituality, it's about you connecting yourself to the higher, yes.
with the higher nature.